Guys, hello family, hello members, hello family. I just wanna say thank you all for the love. Nashukuru sana Mungu kwa ile mapenzi yenye mko nayo. Okay, leo imebidi nikimbie home kwa madhe. At least nimjulie hali because nilimletea mtoto na bado nasikia ako na ile kauoga fulani. So nataka kumjulia hali, at least nione venye anaendelea. Na nashukuru Mungu kwa yote yenye amenifanyia kwa saizi penye amenifikisha. Ni neema kwa sababu kusema kweli singeweza fika hapa penye nilipo kama sio Mwenyezi Mungu. Amefanya mema kwangu, amenisukuma kila mahali penye nilikuwa nasonga, amesonga na mimi. Kila kitu chenye nilikuwa nafanya, amefanya na mimi. So nashukuru Mungu sana. So nimekawia sana bila kukuja home sana huku. Nilikuwa nakuja tunaongea tu na madhe ama tunakutana naye kwa barabara. So leo nilisema ni vyema nikuje home, nikuje nyumbani. Na before niendelee kawaida, wacha tu kwanza tumweke Mungu mbele kwa kila jambo chenye tunafanya. So wale wenye waamini ama believers tunaweza join pamoja na tuombe. So Heavenly Father, King of Kings, Lord of Lords, I thank you and I honor you and I praise you for everything, Almighty God. May your love be with us, Almighty God. Protect me, Almighty God. Be with me and protect the family who is watching there, Almighty God. Protect us all, O God. And remember my family who is watching me there, and be with us all, O God. Thank you for the love. Thank you for the caring. So as we go together, Father, be with us as we start this journey that we are going to start with my mother to talk and greet you. Father, be with us. Continue protecting me and my family, Father. Thank you and I honor you and I praise you for everything. And to your belief, trusting and praying. Amen. So, before niingie hapo hivi, somehow nilikuwa nataka kujua aswa ni nini inaendelea hapa ndani, kwa sababu kama madhe anasema somehow hayuko comfortable kwa hii environment. I don't know why, kwa nini sijui kwa nini ako na hiyo tense. So somehow sijui kama ile kenye niliambiwa jana that madhabahu, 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 sijui kama ni hapa ama ni huko kwa wapi huko, but hapa niko sure that story na madhabahu sidhani. But let me just check as we walk through the place. In the mighty name of Jesus, everything, every place, Father, I cover it unto your name, O Lord. God, protect my house, Father, protect my family, Almighty God, Father. This building, hapa kote naeka kwa mkono chako Baba. Funika kila kitu na damu ya Yesu Kristo. Baba, naeka hii boma yetu katika mkono wako Mwenyezi Mungu. Bariki na utakase kila kona, kila kona Baba. Tufunike katika jina lako Baba. Tufunike in the mighty name of Jesus. Tufunike this house, this building, Father, I put it unto your hand, O Lord. Father, may you protect everywhere, protect everywhere, protect everywhere in the mighty name of Jesus. Protect everywhere. This building, this place, Father, I put it into your hand, O Lord. Come on, come on, come on. Let's pray for this house. Let's pray for this house, Almighty Father. Pray for the place, Father. Please, I ask for your guidance upon this place, this beautiful place that, Father, you gave us, Almighty God. Place yenye ulitupea Baba, tunashukuru kwa yote umefanya Baba. Tunashukuru kwa haya yote Baba. Hii place, the beautiful place that you have given us, Father, I put it unto your hand, Almighty God. May you protect everywhere, Almighty God. Protect everywhere, Almighty God. Protect everywhere, O Lord, because there is none like you, Almighty Father. But there is none like you. Naomba haya yote Baba, ili uweze kafunika kila kona, kila kona, kila kona, kila kona Baba, funika kila kona Baba, na ufunike na damu ya Yesu Kristo. Baba, may you cover every place, cover every place, cover every place, O Lord. Protect this building, Almighty Father. May you protect us all, O Lord. Hii place yote naweka katika mkono yako Mwenyezi Mungu. Naweka katika mkono yako Mwenyezi Mungu. Hii place yote in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
I cover everywhere in the mighty name of Jesus. I cover everywhere in the mighty name of Jesus. I cover everywhere in the mighty name of Jesus. This building, oh Lord, I cover it in the mighty name of Jesus. I was afraid, but now no more, oh Lord Father. Lazima niombee hii place yetu. Siwezi kubali, siwezi kubali, siwezi kubali shetani awe na madhabahu katika hii boma. Na yafukuza katika jina lako Yesu Kristo. Na yakemea katika jina lake Yesu Kristo. Siwezi kubali kabisa. Sitakubali na sitapatia nafasi shetani aweze kaeka madhabahu yake katika hii boma. Na sitakubali shetani apate nafasi katika hii boma. Na sitakubali shetani apate nafasi yake ya kuweka madhabahu yake katika hii boma. Na yatakasa katika jina la Yesu Kristo. Na yatakasa katika jina la Yesu Kristo. May your blood and may you avail in this place, Almighty Father. May you be in this place, Almighty God. May you be everywhere, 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 oh Lord. I put your hands, I put your body, I put your spirit, I put your everything, oh Lord. Be with us, Almighty Father. Be with us, Almighty Father. Protect this place, protect this place, protect this place in the mighty name of Jesus. Lazima hii place iwe under the miracle and under the blood of Jesus. May this place be holy in the mighty name of Jesus. Hatutakubali shetani atembee katika hii boma. Na hatutakubali shetani apate madhabahu katika hii boma yetu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hatutakubali shetani apate nafasi katika hii boma yetu. Na sitakubali kama kijana mwenye nilipewa nafasi na Mungu kusimamia hii boma yetu ili shetani atembee ati awe anatapakaa katika hii boma yetu. Nalakataa, nalikataa, nalikatakata in the mighty name of Jesus. Hii boma yetu lazima iwe fresh in the mighty name of Jesus. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia yale ametupatia, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuguide venye ametuguide. So in the name of Jesus, I thank you, Lord. So saa hizi nashukuru Mungu sana, na namshukuru for the love that ametupatia. Acha niingie huku niangalie madhe ameshinda aje. Nimjulishe hali, sijui kama analala kwa sababu tumeongea kwa nguvu, sijui kama ako ama amelala. But nashukuru Mwenyezi Mungu kwa love yenye ametupatia. Lazima hii boma iwe under the blood of Jesus. Lazima hii boma iwe under the blood of Jesus. Na lazima hii boma lazima iwe in the blood of Jesus. Lazima iwe under the blood of Jesus. Lazima iwe under the blood of Jesus. Hii boma lazima iprotectiwe na blood of Jesus. Na tuwezi kubali shetani awe anatembea katika kila kona ya hii boma. Ninaibariki na nalitakasa, nalibariki na nalitakasa. Naeka damu ya Yesu Kristo katika hii boma. Naweka the altar of Jesus in this building. Naeka the altar of Jesus. Naeka the altar of Jesus katika hii mlango yetu. Chochote chenye chataingia kawe masafi, pawe matakatifu. Ati mashetani wanapata uhuru kila mahali kuingia kwa hii boma yetu, nalikataa in the mighty name of Jesus. Mtu yeyote mwenye ataingia hapa, if he is unholy, wacha pigwe na radi ya Mungu. Wacha pigwe na radi ya Mungu na shindwe in the mighty name of Jesus. Kila kona, kila kona nalitakasa in the mighty name of Jesus. Wacha kawe holy, pawe holy in the mighty name of Jesus. Asante Mwenyezi Mungu kwa kutupatia ili beautiful place. Ai, asante sana Mwenyezi Mungu. So, cameraman, acha tuingie tusalimie madhe. Odi. Odi. Wow, thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Odi. Thank you Lord. Thank you Jesus. Madhe.
No.
Ni Collins nimekuja. Collins kijanako.
Ah, mimi hata nimechoka, nimetoka. Nimesikia baridi nikaingia kulala kidogo.
Kuja, kuja. Ni nini mbaya madhe? Baridi gani tena saizi yake ya Mungu? Uko salama kweli?
Wewe
Ni mimi Collins kijanako.
Kweli?
Ni mimi Collins kijanako madhe.
Hebu nione huu mkono.
Gani?
Huu mkono huu.
Huu.
Eh, huu mkono wako wa kushoto. Unakuanga na kakitu mahali. Oh, eh, ni wewe.
Oh, ulikuwa unataka kuangalia kama ni mimi.
Eh, unajua siku ile ingine nilidanganywa nisalimie.
Ah, asante sana.
Siku ile nilidanganywa.
Usijali, usijali madhe.
Nilidanganywa mtoto akaenda hivyo.
Hapana, tulishampata na unaona Mungu amefanya mema.
Eh, ndio nilitaka tu nijue kama ni wewe kweli. Karibu kiti.
Asante sana, asante madhe.
Nilikuwa natengeneza mboga.
Eh.
Ah, nikaingia ndani nikasikia baridi, mvua inanyesha nyesha, nikaona ah, acha nijiwekelee tu sasa. Ai.
Nimelala lala so wajukuu hata walitoka.
Naona unapenda mboga bado, hizi mboga zetu.
Mboga ziko tu. Sasa sio kupenda mwanangu. Okay, lililokuleta ni lipi?
Usijali madhe, nilikuwa nimekuja. Kwanza ningependa sana nikujulie hali kwa sababu tangu ile siku tuongee nilikuwa nina tense sana sana sana.
Yeah.
Juu we mwenyewe ulikuwa unaniongelesha kwa uoga mingi.
Yeah.
So ningependa haswa nijue ni nini inaendelea. So imenibidi nikuje. Na watoto wako wapi?
Watoto wametoka kidogo, wanacheza cheza kwa marafiki zao ya wako tu nje.
Wanacheza huko? Oh, wako tu hapo nje. Ah, sasa hakuna shida.
Ya, hujawaona? Ah,
Sijawaona, nimeingia kwa gate na ninashuku tu ni kama wako. Nimeona watoto walikuwa wanacheza cheza huko nje.
wako kule kwa jirani eh.
Okay, bora tu wako wazima.
Yeah.
Wako sawa?
Yeah. Wako sawa, hawana neno. Yeah, wanaendelea vizuri.
Ah, inshallah. Asante Mwenyezi Mungu.
Isipokuwa hizi mboga.
Ah.
Hizi mboga ndio kizungumkuti mwanangu, lakini mimi nimezizoea, lakini wao ai walikuwa walipenda vitu tamu, sikuwasumbua, lakini walipenda vitu vitamu vitamu.
Oh, inawasumbua. Eh, oh.
Niwaambia hizi pia ni nzuri, lakini nimezikula kwa muda mrefu, ila ni sawa tu. Haya, niambie.
Usijali madhe. Niko sure that hivi karibuni kila kitu itakuwa sawa.
Yeah.
Niko sure na penye ninaelekea naona ninaelekea place pazuri na nashuku that Mungu atafanya mema.
Yeah.
Atafanya mema kabisa.
Yeah.
Ninaona atatenda, atatenda kabisa.
Atatenda sawa.
So nilikuwa na kuja huku kuhusiana na story ingine nilikuwa nimeelezwa.
Story gani?
Ulikuwa unajua kwa kina Monica?
Sasa Monica anakuja wapi hapa na Monica alikufa?
Madhe, sijui haswa, mimi sijui juu mimi haswa sijaona sura yake.
Oh, sawa.
Lakini kwa vile matamshi inaongelelewa na venye anaongea, somehow ananikalia ni kama tu ni Monica.
Oh.
Sijui haswa kwa sababu nimesaidiwa hivi juzi juzi.
Wewe unaanza kuota ndoto. Yaani mtoto wangu hakuna siku hautawahi sahau Monica. Unaota ndoto tu na Monica, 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 kichwa kimejaa Monica.
Ah ah, madhe sio hivyo.
Kuna nini?
Juzi nilikuwa nikiomba nikienda kusaidia kijana yangu kumtoa kwa zile mavitu zenye mazingaumbwe zile zenye sikuwa naelewa. Na hata sikuweza mimi mwenyewe.
Oh.
But kuna kenye ilinisaidia. Hiyo kenye ilinisaidia mimi. Sijui ni kenye ama ni mwenye ama ni nani haswa juu ilikuwa brighter sana, macho yangu haswa singeweza weza kuiona visafi.
Oh.
Ilikuwa ni nyeupe kabisa.
Na huyu ni Mungu naye alikuja kukusaidia.
So juzi juzi naye aliongea na akaniambia kuna madhabahu mbili. Yenye moja ilivunjwa na moja bado yuko na nguvu na moja iko kwa kina Monica. Na huko kwa kina Monica mimi hata si ilikuwa ni wapi?
Kwa kina Monica ni Thika, na mama yake hata tangu aende Katari hajairudi, na yule mama alisema hatarudi, hana mawazo ya kurudi haraka, but kwao ni Thika najua.
Ilikuwa Thika. Hajairudi.
Kabla hajatoka alinisihi sana niende, na akaja hapa akanichukua tukaenda, najua na nafahamu kwao nafahamu, lakini so unajua lazima tu watu wote wao wanakuwa na madhabahu yao.
Unapafahamu.
Kama ni watu ambao hawakulelewa kwa misingi ya Kikristo, kila mtu ako na madhabahu yake tu. Kila mtu ana madhabahu yake.
Sasa tutafanya aje madhe juu lazima niende huko. Na niko chini, sijui kama unaweza kuwa hapo hivyo na hata kama ni kafea niende nayo.
Mtoto wangu. Kama nakula haya majani, nalisha watoto wako haya majani. Mimi natoa wapi pesa mtoto wangu? Mimi sina pesa, sina chochote. Sina chochote.
Usijali, usijali, usijali.
Gharama ya watoto. Mambo ya watoto hawa wadogo wadogo hao unajua. Akiamka asubuhi anataka mkate, mkate ule umepakwa Blue Band, chai ya maziwa. Saa kidogo akikimbia kimbia kidogo, wanataka kunywa maziwa. Unajua yule mdogo bado ana kiu cha maziwa. Sasa siwezi patia mmoja na mwingine nimwache. Lazima tu niwapatie wote.
Haiwezekani.
So gharama hiyo imekuwa kubwa kwangu kiasi kwamba hata nashindwa, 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 maisha yamekuwa magumu, hali imekuwa ngumu, babako naye ndio yule sijui mambo yake.
Usijali madhe, usijali.
Sasa hata sina mtu wa kutegemea basi tu.
Ule ule hata usiongelele, usiongelele ule. Usijali madhe. Kama mimi mwanaume venye Mungu alishaniweka hapa hivi, nitapambana.
Ya. Mimi nakutegemea wewe.
Even though ni pazuri, usijali.
Nakutegemea wewe.
Hatutakuwa disappointed.
Ya.
But nitajaribu juu chini venye naweza, lazima nivunje hiyo madhabahu kwa sababu mimi mwenyewe Nimelemewa ndio, lakini ninaomba Mwenyezi Mungu that venye amenisaidia.
Madhabahu mwanangu ni gharama. Madhabahu ni gharama kubwa sana. Unajua watu wa zamani walikuwa wanatoa mbuzi, wanachinja kondoo, wanachinja ng'ombe, wanachinja wanyama, na kitambo hata kwa Biblia inasema ya kwamba watu walikuwa wanaambiwa unatoa karibu kondoo sijui saba, mbuzi saba, ng'ombe saba, Ndama hao dogo dogo saba, sijui yaani vitu vingi vingi tu mpaka unatoa hata njiwa, unatoa dhabihu kwa Mungu. Na unajua saa hizi angalau Mungu ameturahisishia, unaweza kwenda kwa kanisa lile ambalo madhabahu yake ni strong.
Ni strong.
Lakini lazima uwe na dhabihu.
Lazima.
Hauwezi enda tu mikono bure ati useme ati unaenda kuvunja madhabahu. Haiwezi vunjika mwanangu. Hata kama itakudanganya lakini itakuja kuchipuka tu baadaye.
So mkono mtupu
So inafaa uwe na pesa, nini utafute pasta yule ambaye ni strong. Alafu utoe madhabahu, utoe sacrifice. Ukishatoa sasa ndio utapata atavunja yale madhabahu. Umueleze akuvunjie yale madhabahu. Na ni kazi mtoto wangu. Ni kazi. Si kitu rahisi. Si rahisi vile ambavyo unafikiria. Si rahisi, ni vigumu. Ni ngumu, inahitaji pesa. Inahitaji pesa. Lazima uwe na pesa ndio uweze kufanya nini. Kama ni pesa inahitaji uwe na pesa shilingi 7,777. 7,777. Hiyo ni dhabihu nzuri sana. Hiyo ya saba saba, Mungu alipumzika siku ya saba. Kama unataka kupumzika kwa haya mambo yote, uwe na hizo pesa nimekuambia mwanangu. So tafuta, tafuta. Tafuta. Manake mimi siwezi kudanganya mwanangu, mimi sina chochote. Hata hivi sasa ona sasa Christmas ndio imekaribia. Hai, watoto unajua mtoto ni mtoto tu, mimi nita understand, mimi nitaelewa, wewe utaelewa. Lakini hawa watoto wadogo wadogo hawa watakapoona wenzao wamenunua nguo za Christmas, viatu vya Christmas, wameng'ara, wako sawa, wanakula kwao vitu tamu tamu, watatembea, unajua watakimbia kimbia hapa nje wakiambia wenzao vile kwao kuko. Na wale nao labda pengine kwao wametengenezewa nini, yani karamu nzuri. Sasa hawa watoto watakuwa na shida sana. Maana ni watoto watakuwa na huzuni nyingi, watakuwa na yani watakuwa wanaona ni kama baba yao sijui amewafanya nini. Unajua utafanya watoto waanze kukumbuka mama yao. Manake wakati ule mlikuwa wawili mlikuwa mnasaidiana. Lakini sasa hivi utafanyaje? Gharama ni kubwa mwanangu, gharama ni kubwa. Jitahidi kama mwanaume.
Lazima nijisukume.
Ujitahidi, uache kulialia kama mtoto. Wewe ni mtu mkubwa na unafaa kufanya bidii. Hata kama ni mjengo, enda kwa mjengo mwanangu.
Madhe naendanga.
Enda kwa mjengo. Enda ufanye kazi ya mjengo, fanya shughuli zile ambazo zinafaa ufanye upate pesa. Mradi tu upate pesa.
Nitang'ang'ana.
Na ukipata pesa hautahangaika. Hautahangaika. Mwanzo kabisa uende uvunje hayo madhabahu. Ukishavunja madhabahu, kama umeambiwa kuna madhabahu, hata mimi nakubaliana na hilo. Kwa sababu tangu wakati ambapo mke wako alikufa, unaona bado unajikokota tu. Unajikokota, maisha yamekuwa tu ni ya kuvutana vutana. Alafu tena ukumbuke yule alikuwa dada yako. So hilo jambo ni lizito sana mtoto wangu. Ni nzito. Ni nzito. Ni nzito sana. Ni nzito sana. Lazima utie bidii, lazima ung'ang'ane. Usipopambana, oh mwanangu yatakuangusha chini. Na sitaki uanguke chini. Manake mimi wale watoto wengine, wale ndugu zako wengine, wale dada zako hao, hata huwa hawashughuliki na mimi. Basi wewe ndio unashughulika na mimi peke yako. Sijui kama na wewe pia ukipata mke utanitoroka, sijui.
Hiyo nilikana.
Sijui.
Hiyo nilikana.
So Ufanye bidii, uone vile utavunja hayo madhabahu. Na pia ufanye bidii ujue vile watoto watakaa. Watoto hawatakula haya majani Christmas. Mimi naweza kula, sina shida. Lakini watoto hawatakula, hawatakubali. Hawatavaa zile nguo wamezoea. Watahitaji nguo mpya, kiatu kipya, angalau wakule vitu tamu tamu, vitu ndogo ndogo hizi. Utafute tafute vitu vidogo vidogo hivi uwawekee.
Nitapambana madhe. Nitapambana.
Inafaa upambane mtoto wangu kwa sababu sasa hakuna njia nyingine. Hivi ndivyo ilivyo. Hayo ndio maisha tuliyo nayo. Usipopambana wewe mwenyewe basi atakulemea. Na yakikulemea sijui itakuwaje.
Maneno mengine.
Mimi hivi yangu mimi imefika sijui saa 15 ama ni saa 16. Mimi nishazeeka.
Usiseme bado wewe ni mdogo.
Mimi nimezeeka baba, mimi nimezeeka. Sasa mimi nasubiri tu mnipatie nile basi.
Siwezi enda kutafuta vibarua, siwezi fanya kazi. Hata mtu akaniona huko nje nafanya kazi na Collins huko, ndio anashindwa, ai, kijana jamani hana huruma na mamake. So mwanangu, tia bidii baba.
Itabidi nijisukume, nijitahidi.
Itabidi ujisukume. Itabidi ujitahidi, ung'ang'ane, ung'ang'ane mpaka uone mamako amefaulu kimaisha.
Sawa sawa madhe.
Yeah. Kuna lingine?
Ah, ni hayo tu ndo nilikuwa imenileta.
Yeah.
Nilikuwa nataka kujua haswa ni nini mbaya na venye ulikuwa unanipigia simu hiyo yenye ulikuwa unanipigia simu.
Mi mambo, Collins.
Ni nini inafanyika kwani?
Unajua kuna mengine yale ambayo yanakufuata. Nikianza kukuongezea mengine mwanangu, sijui utakuwaje. Acha tu nipambane nayo mimi mwenyewe.
Upambane nao mwenyewe.
Acha tu ning'ang'ane nayo mwenyewe.
Ni nini inafanyika?
Ni mazito, mazito yanafaa watu wakubwa, si wewe mwanangu, si wewe. Si wewe. Yale ambaye ya, acha tu. Acha tu. Acha tu kwa sababu unasikia Mswahili anasema dunia ni duara? Basi dunia ni duara. Dunia ni duara. Na kuishi nako kuishi kwingi ndiko kuona mengi. Nina mambo ya
Mbona unaongea kwa fumbo hizi? Ni nini mbaya?
Sasa siwezi kukuambia mwanangu, siwezi kukuambia. Hata nikakwambia, hata nikakuelezea, hayawezi yani atakujaza tu uchungu ndani yako. Acha niyabebe mwenyewe. Acha nibebe. Haya niliyo nayo yamezidi hayo madhabahu unasema. Maana hilo ndo limebeba nyinyi wote. Kila mtu kwa boma hili lote la babako. Hayo mambo ninayo ndio yamebeba.
Nini inafanyika yenye husemi?
Acha tu. Acha tu. Naona hata mpaka nimesweat. Ni jambo ambalo linanifanya hata ndio limenifanya nimeenda kulala mimi. Hata sikuwa nalala eti nilale usingizi eti nitapata usingizi wapi mwanangu? Usiku na mchana mimi silali, sipati usingizi. Ni mawazo, ni mawazo, ni mawazo, ni mawazo. Vile nitakavyofanya tu. Ila najua nitafaulu tu, nitafaulu.
Na madhe, mbona hufungui tu kinywa uniambie nini inafanyika?
Hayo si ya kukuambia. Hayatakufaidi. Yatakutatiza. Yatakutatiza zaidi. Na yatakukanganya pia. Nitakuwa nimekuchanganya akili, mawazo. Acha tu nibebe mwenyewe kwa sababu nimebeba tangu zamani. Na nitaendelea kubeba tu mpaka mahali ambapo Mungu atanisaidia nitapumzika tu. Itakuwa sawa tu. Itakuwa sawa. Haina neno, isikusumbue, itakuwa sawa.
Unanishtua. Unanishtua kabisa.
Usishtuke. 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 Ndio maana hata sikutaka kabisa kabisa hata ujue kile ambacho ninapitia. Na hata sitaki wenzako wajue. Na usiende kuambia kwamba mama ako na stress. Ah. Mimi niko sawa. Niko sawa, nitabeba. Nitabeba. Ni yangu, nitabeba. Maisha hivyo ndivyo yalivyo. Nimeng'ang'ana nayo, nimeng'ang'ana nayo, nimejaribu kuongelesha baba yako angalau tu, lakini hashikiki basi tu, haambiliki. Babako haambiliki. Sasa basi nimeona acha niyabebe mwenyewe. Nitamaliza tu. Nitamaliza. Ninaendelea. Naendelea kusuluhisha pole pole. Nitamaliza tu. Pole pole. Pole pole. Usishtuke.
Sawa, bora kama sielewi kabisa unaniambia nini.
Usishtuke. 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 Sasa kama hauelewi nikikwambia utashtuka sana. Na kwa sababu mimi sitaki ushtuke, maanake una mengine umebeba, mara unaniambia sijui umeambiwa sijui madhabahu, na ni ukweli madhabahu yanaweza kuwa. Sasa sitaki kuongeza mambo mengine. Zaidi ya hapo sitaki kuongeza mengine. Yale ambayo nimekuongeza ni watoto wako Christmas peke yake. Hayo mengine mimi niachie mimi. Nitayasuluhisha mwenyewe, najua vile nitasuluhisha. Niko na suluhisho. Nitasuluhisha tu. Pole pole. Sasa unajua ungekuwa unafanya kazi, ningekwambia mwanangu unipatie pesa.
Ningepata tu hizo pesa, we ukienda hivi na mimi niende hivi. Tukirudi hapa sisi zote kila kitu kimekuwa sawa.
Kiko salama.
Lakini sasa aona hakuna. Hakuna. Mwenyewe unajikokota, sijui hata kama umelipa nyumba ama hujalipa nyumba ya wenyewe sijui. Sijui kama bado unalala kwa watu, sijui kama ulipata rafiki, sijui maisha yako ya mwana, sijui. Yale unapitia ndani mimi siyajui. Labda unapitia mambo mazito mimi sijui. Sasa nikianza kukuongeza mengine juu, mara madhabahu, mara sijui nini, mara sijui nini. Haya watoto ndio hao, Januari naye ndio hiyo. Usiangalie miezi miwili hii ukafikiria kwamba eti miezi miwili itabaki hivyo. Hivi inaenda kwenda. Leo ni tarehe 8. Kesho tarehe 9. Kidogo kidogo hivyo tumeingia mwezi wa 12. Kidogo kidogo ndio hiyo Januari imefika, watoto wanarudi kwa shule. Na bado una madhabahu mbele yako, una Christmas ya watoto wako mbele yako, una sijui nini school fees mbele yako, una mambo.